Siku moja Yesu Kristo alikuwa anatembea, akakutana na wenye ukoma 10.
One day, Jesus Christ, he was walking. He met with the 10 lepers.
Wenye ukoma 10.
10 lepers.
Alipofika wakamwambia, Bwana turehemu, mwana wa Daudi.
They say,
Son of David,
Son of David, have mercy on us.
turehemu.
Have mercy on us.
Wakati wanamwambia turehemu,
When he was asking for mercy,
Biblia inasema Yesu hakuambia njooni,
the Bible says, Jesus did not say, come here.
aliwaambia neno la imani,
He told the word of faith.
nenda mkajionyeshe kwa makuhani.
Go and show yourself to the...
Maana yake nenda kapime huo ugonjwa,
So, meaning go and
nenda kapime huo ugonjwa, nenda kaangalie hilo tatizo tena kwa wenye vipimo,
take a test for those diseases. Go and look at that challenge to the laboratory.
nenda kaangalie deni lako kama lipo,
Go and see if your debt is there.
kwa sababu tayari nimekujibu.
Because I've already answered you.
Amen.
Akasema nendeni.
He said, go.
Wakiwa njiani,
Yes.
While on the way,
kitendo cha kwenda,
while they're walking,
kitendo cha kwenda ni kitendo cha imani.
the point of going is a thing of faith.
Sema amen.
Amen.
Wakati anaenda, wale 10 walipofika njiani, kabla hawajafika kwa makuhani, walipojiangalia ngozi zao wakakuta ukoma haupo, wakakuta madeni hayapo,
While in the way going, the 10, when they go on the way, before they go to the priest, when they looked at their skins, they saw leprosy has gone, debts have gone,
Yes.
wakakuta kazi zipo, wakakuta mambo yaliyokuwa yameharibika yamekaa sawa.
jobs are available, problems that are what's are available.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Wakiwa njiani, mmoja akagundua amepona.
While on the way, one discovered his healed.
Bible inasema hakuendelea na safari.
The Bible said he did not continue with the journey.
Kuna wengine wakati wanaenda wakagundua wamepona, na miaka 3 iliyopita alipopata ukoma alikuwa amechumbia mke.
Sometimes when people go in, they discover they're healed. After years when they got leprosy, was engaged to a woman.
Kwa sababu alipata ukoma, harusi iliahirishwa na uchumba ukasimamishwa.
Because of the leprosy, now the wedding was cancelled and relation was stopped.
Alikuwa anajenga au alikuwa na kazi, kwa sababu amepata ukoma akaachishwa kazi.
While he had done a job or he had a job, because he has leprosy, and now left to work.
Mwingine alikuwa tayari ana dili ya kikao cha biashara, kwa sababu amepata ukoma kikao kiliharibika.
Another one. While he has a deal of beginning a business, because of leprosy, now the meeting was cancelled.
Alipopona akakumbuka kikao chake cha hela, kwamba lazima nirudi niwaambie nimepona, kikao kiendelee.
While healed, discovered the meeting of the meeting. He said, I have to tell them I'm healed now.
Akakumbuka mchumba wake, akasema naenda kuoa, asije akamuoa.
Remember the fiancé. He said, I'm going to marry before they
Yes.
Lakini mataifa mmoja
take her. But one nation
Yes.
hajaokoka, akasema siwezi kuendelea na safari, lazima nirudi kumshukuru Yesu.
is not born again. And so I cannot continue with it. But I have to go and thank God.
Yes.
Sema haleluya.
Hallelujah.